Tupata kusini mwa jangwa la Sahara. Hii ni IBN TV Africa na kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni kipindi cha Uislamu na Jamii, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kuweza kukutana na wabobezi, wachambuzi na wataalamu mbalimbali na kuzungumza mada za kijamii ambazo tunakuwa nazo hapa. Na leo katika kipindi chetu cha Uislamu na Jamii, kwa mara nyingine, kwa heshima kubwa sana tumeweza kuwa na shekhe wetu ambaye mara nyingi tumekuwa naye hapa, naye Sheikh Abdulrazak Msuya. Sheikh, karibu sana.
Asante sana, shukran.
Kwa kukumbusha tu kwamba Sheikh Abdulrazak Msuya ni mbobezi na mchambuzi wa masuala mbalimbali na ni mtaalamu wa masuala mbalimbali ya kijamii, na yeye yuko hapa katika kipindi chetu cha Uislamu na Jamii ili kuweza kuzungumzia mada ambayo tunayo leo kuhusiana na swala zima la mazingira. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba mada hii utaifurahia, kwa sababu sisi sote tunaishi katika maisha ambayo vyombo vya habari, wanasiasa wamekuwa wakizungumza swala zima la mazingira, lakini sisi tutataka kwenda kupanua zaidi, hususan katika kutizama mtazamo wa Uislamu na Qur'ani. Uislamu unazingatia vipi mazingira, una mtazamo gani juu ya mazingira, na je, mazingira yana umuhimu gani katika maisha ya kijamii, hususan kwa mtu ambaye ni mwanadini, mwanajamii, mtu ambaye anataka maendeleo. Hayo yote katika mfululizo wa vipindi hivi tutaweza kuzungumza juu ya mazingira, na Sheikh Abdulrazak Msuya yuko hapa naye atatufaidisha juu ya swala zima hili la mazingira. Kuwa nasi takriban dakika 40 ili tuweze kusikia lile ambalo Sheikh Abdulrazak atatufundisha juu ya swala zima la mazingira. Naam, Sheikh Abdulrazak, umepotea kidogo.
Ndio, majukumu yamekuwa mengi kidogo. Naam.
Watazamaji wana hamu na wewe sana.
Inshallah, inshallah.
Hususan katika kipindi cha Uislamu na Jamii. Inshallah.
Inshallah.
Sheikh, tupo katika swala zima la mazingira na bila shaka ni moja ya swala muhimu sana. Vyombo vya habari tumesikia hata wakubwa wa kimataifa wamekuwa wakiweka mikutano kujadili swala zima la mazingira, na wakati mwingine hawaelewani, kila mmoja anavuta hasa katika kutizama faida binafsi na za kiuchumi na mambo kama hayo. Hebu tuanze maana halisi ya mazingira. Tunapozungumza mazingira, maana yake ni nini hasa?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kwanza nashukuru kwa mara nyingine tena kupata fursa hii ya kukutana katika kipindi hiki cha Uislamu na Jamii. Na kama ulivyosema, leo tunakutana katika mada nyingine mpya kuhusu mazingira. Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wana haja ya kujua kwamba Uislamu nao unasema nini katika swala hili, na hasa ikiwa tutaelewa fika nini makusudiwa ya mazingira.
Mazingira.
Labda kwa kuanza tu kwa ufupi, hili neno mazingira limeteuliwa na Waswahili, kwa hakika linaeleza maana lenyewe, kwa maana ya kwamba neno mazingira ni kutokana na kuzingira kitu. Sasa mazingira ni kile ambacho kinamzingira binadamu, sawa sawa ni kiumbe hai au kiumbe ambacho si hai, sawa sawa ni kiumbe au viumbe vinavyoonekana au ambavyo havionekani, yani kwa mujarradi wa jicho. Hivi ndivyo vinavyoitwa mazingira. Lakini kuna walioongeza wakasema akiwemo binadamu mwenyewe, na yeye vile vile ni mazingira, kwa sababu mimi naweza nikazingirwa na viumbe mbalimbali, lakini nikazingirwa na binadamu pia. Kwa hivyo kila kinachomzingira binadamu, binadamu anazingirwa na binadamu mwenzake vile vile. Na hii ni nukta muhimu sana ya kufahamu tunapozungumza kuhusu mazingira, kwa sababu unapozungumza kuhusu uharibifu wa mazingira usimtoe binadamu katika hilo.
Mazingira.
Kwa hivyo kuna nukta muhimu kama hizo, kwamba kila kinachomzingira binadamu chenye uhai na kisichokuwa na uhai, chenye kuonekana na kisichoonekana, kwa sababu kuna viumbe vingine vingi ambavyo vipo lakini hatuwezi kuviona. Sayansi na dini vyote vinathibitisha kwamba kuna viumbe vya sampuli hiyo. Sawa sawa ni vijidudu vidogo vidogo kama virusi, au ni viumbe ambavyo sisi Waislamu tunazungumza kama majini na malaika na mfano wake.
Kwa hivyo kwa mukhtasari, hiyo ndio maana ya mazingira. Lakini tukienda mbele kidogo tutaona katika suala zima la kwamba vyenye uhai na visivyokuwa na uhai, Uislamu kidogo unatofautiana hapa, lakini hilo tutaliona baadaye. Lakini ulimwengu unatueleza namna hiyo kuhusu suala zima la mazingira.
La mazingira.
Naam.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu Jamii. Niko hapa na Sheikh Abdulrazak Msuya, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba umeshaanza kupata ile ladha ya mazungumzo yetu hapa, na ameweza kutupa kwa mtazamo mpana kabisa maana ya mazingira, na hii ni sehemu muhimu sana ya kuweza kuzingatia, kwa sababu unaona kwamba watu wengi wakisikia mazingira wanafikiri tu miti, mimea sijui na wanyama. Hapana, kwamba mazingira yana maana pana sana, na kutokana na maana hii tutaingia ndani zaidi kuweza kuelewa mambo mengi sana. Nadhani hata masuala ya kimaadili, akhlaqi yote yanaweza yakaguswa ndani ya mazingira. Twende Sheikh Abdulrazak, twende sasa katika mtazamo wa Qur'ani.
Naam.
Tuitizame Qur'ani ilipoizungumza mazingira. Baada ya kuona maana hii, Qur'ani yenyewe ilikuja na jicho gani juu ya mazingira?
Kwanza kuna nukta muhimu sana hapa ya kuelezea, kwa sababu mara nyingi unapozungumza na watu kwamba Qur'ani inazungumzia mazingira au Qur'ani inazungumzia utandawazi au Qur'ani au Uislamu unazungumzia jambo fulani.
Ndio.
Kwa mfano, Qur'ani inatoa mifano kuhusu mabepari kadhaa katika historia ya binadamu.
Ndio.
Mara nyingi sana tunashindwa kuelewa, kwa sababu mara nyingi tunapenda tuone lile neno mazingira limo ndani ya Qur'ani, lile neno utandawazi liwemo ndani ya Qur'ani.
Mazingira
Lakini ukweli ni kwamba hii misamiati yote ni mipya. Haina maana kwamba suala la mazingira limeanza kuwepo baada ya neno mazingira kuwepo, wala haina maana kwamba utandawazi umeanza kuwepo baada ya neno utandawazi kuwepo. Neno limekuja baadaye, lakini ile dhana ya utandawazi, kile kinachobebwa na utandawazi, kipo tangu binadamu alipoanza kuishi maisha ya kijamii. Kwa hivyo nataka kusema tu kwamba tunapozungumza Qur'ani au Uislamu na mazingira, hatutafuti neno mazingira ndani ya Qur'ani, bali tunatafuta kile kinachojadiliwa katika suala zima la mazingira.
katika mazingira.
Kwa lugha nyingine, content, maudhui ya mazingira, kwamba mazingira maudhui yake ni yepi, yamo ndani ya Qur'ani au hayamo.
Asante.
Hilo ndo tunalotizama. Sasa ukijaribu kutizama utagundua kwamba kuna aya nyingi sana za Qur'ani, sio tu kwamba zinalizungumza juu juu, bali zinazungumza mazingira kwa maana ya ndani kabisa na hikma ya kuwepo na haya mazingira kwa maisha ya binadamu. Kwa mfano, tunaweza tukaenda na aya mbili ambazo ni maarufu katika Suratul Hijr na katika Surati Ar-Rahman. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal arda madadnaha, na ardhi tuliitandika. Ardhi ni mazingira, na Mungu akaitandika, kutandika kwa maana ya kwamba kuiweka katika hali fulani ili maisha yawezekane juu yake. Wal arda madadnaha, na ardhi tuliitandika. Wa alqaina fiha rawasi, na tukaweka milima. Ile milima haiko katika sehemu kubwa ya ardhi, imo katika baadhi ya sehemu ya ardhi au uso wa dunia. Na of course anaeleza katika aya nyingine nini hikma ya kuwepo milima. Lakini mahalu shahidi ni wapi? Wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzunin, na tukaotesha katika ardhi katika kila kitu unachokifahamu kinachofaa kuitwa kuwa kitu, lakini mauzuni, yani kimewekwa kwa mizani, kwa kipimo.
Kwa kipimo.
Hapa kuna nukta muhimu sana kufahamika kwamba vyote vinavyoitwa kuwa ni mazingira vimewekwa, lakini havikuwekwa randomly, ovyo ovyo, vimewekwa kwa kipimo. Kwa sababu neno mauzuni linatokana na neno wazni, na wazni maana yake ni mizani. Mizani ni kipimo.
Na wale wanaofahamu mizani, kipimo ambacho ni dakiki sana, maana kina balance baina ya pande mbili. Kwa hivyo kuna upande wa kulia na wa kushoto. Kule kuweka kubalance baina ya pande mbili ndio maana ya mizani. Kwa hivyo hii ina maana kwamba kila kilichomo kimewekwa kwa mizani, kwa kipimo. Sasa hii mizani inapaswa iendelee kuwa kama ilivyowekwa. Lakini neno lilotumika hapa wa ambatna, na tumeotesha. Sasa mimea ambayo binadamu tangu alipoletwa duniani ameikuta imeandaliwa kwa ajili yake ni mingi, lakini Mungu anatuthibitishia kwa aya hii kwamba hiyo mimea imewekwa kwa mizani. Na hapa kwa kudokeza tu kabla hatujafika maeneo hayo, kwa sababu ulimwengu unazungumza kuhusu uharibifu wa mazingira kama kukata miti ovyo. Kwa hivyo kumbe basi Qur'ani inazungumza kwamba kule kuwepo kwa mimea kuna kipimo na mizani ya Mungu. Ndio maana wa ambatna min kulli shay'in, na tukaotesha katika kila kitu. Lakini hicho kitu kimesifiwa kwamba ni mauzunin, kilichopimwa kwa mizani kwamba kiwe katika hali fulani. Lakini ukienda mbele katika aya hii, aya ya 20, hii ni ya 19, utaona kwamba Mungu anaonyesha na kuthibitisha kwamba sababu ya hiyo ni kukimu maisha ya binadamu. Ndiyo maana aya iliyofuata ikasema waja'alna lakum fiha maaish, na tukakuwekeeni ndani ya ardhi hiyo maisha, tukakufanyieni maisha. Sasa katika kutadabbur hii ina maana kwamba kuna uwiano mkubwa baina ya kila kitu kuwekwa katika mizani na maisha ya binadamu. Na ndio ulimwengu unazungumza kwamba mazingira ni uhai. Kuharibu mazingira ni kuharibu maisha ya watu. Kuhifadhi mazingira, kuacha mizani ya Mungu, maana yake ni kuyahifadhi maisha ya binadamu. Kwa hivyo hapa tutaona, kwa hivyo kuna uwiano baina ya mazingira na binadamu kuendelea kuwepo, kuishi. Na hii ni nukta muhimu sana, kwa sababu katika ile taarifu ya mazingira kuna kipengele cha mwisho. Kila kinachomzunguka binadamu, sawa sawa kina ni kiumbe hai au si kiumbe hai, chenye kuonekana au hakionekani, na uhusiano uliomo baina yake, kwamba vyote vina mahusiano, vina uhusiano wa al-akhdhu wal-ata, kutoa na kupokea. Labda tungekomea hapa, lakini aya zipo nyingi ambazo zinaashiria masala kama haya.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na niko hapa na Sheikh Abdulrazak Msuya, mbobezi na mtaalamu na mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba mpaka sasa utakuwa umekaa sawa kabisa na umepata kitu ambacho ni muhimu sana kuweza kukielewa. Na tunazungumzia mada ya mazingira. Hii ni kutokana na umuhimu wa mada yenyewe na katika maisha ambayo tunaishi hivi sasa, na Sheikh Abdulrazak yuko tayari kabisa kuendelea kutuelimisha na kutujuza masuala mbalimbali yanayohusiana na mazingira, na hii ni kwa faida yetu hapa duniani, lakini vile vile kwa ajili ya maisha yetu ya kesho baadaye, maisha ya akhera. Naam, Sheikh Abdulrazak, hebu turudi kwanza, kabla tujasonga mbele, turudi pale katika maana ya mazingira, ambapo tunaona kwamba Uislamu umekuwa na nyongeza ya taarifu ya maana ya mazingira. Kwa nini Uislamu umekuwa na ile nyongeza?
Na taban, kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu unapozungumza vitu ambavyo vina uhai na visivyokuwa na uhai, unazungumza vitu ambavyo havina function yoyote ile, kwa sababu havina uhai. Unazungumza jiwe, unazungumza mathalan kuhusu udongo, unazungumza vitu ambavyo dunia sasa hivi inatambua kwamba havina uhai, kwa maana havina maisha kama haya tunayoishi sisi. Lakini Qur'ani kwa mujibu wa aya nyingi zinaonyesha kwamba hakuna ambacho hakina uhai, yani vyote vina maisha, lakini sisi hatujapewa uwezo wa kuyaona moja kwa moja yale maisha yakoje.
Hili nataka kusema kwamba kwa mfano unapozungumza kuhusu mawe, kuhusu majabali, Qur'an inazungumza kwamba haya yanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajatupa amana ya kutunza mazingira, maana tunaweza tukasema namna hiyo, ukhalifa katika ardhi ni jukumu la kuweza kutunza haya mazingira. Kabla hatujapewa amana hii, vilipewa hivi vingine vikakataa. Na aya za Qur'ani ziko wazi, na tukitizama kwa mfano katika kisa cha Nabii Nuhu alayhi salam, alipokuwa ameamrishwa kutengeneza jahazi, Mwenyezi Mungu alimwamrisha kwamba ahakikishe kwamba amechukua katika kila aina ya mimea, baadhi ya mufasirina wanasema, na aina ya wanyama na wadudu, achukue aina mbili ambazo zinaweza kuendeleza kile kizazi. Lakini aya nyingi za Qur'an zinasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, ma, kila kilichomo katika mbingu na ardhi kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Ikiwa vinamsabihi Mwenyezi Mungu, maana yake vina aina fulani ya uhai. Uhai wenyewe unaweza ukawa si kama ule wa binadamu, lakini uhai upo. Kwa hivyo tunapozungumza viumbe ambavyo havina uhai na tunapozungumza uhusiano uliopo baina ya vile viumbe ambao ndio mazingira, sisi Waislamu tunasema la, kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu kina uhai na kina namna fulani ya mahusiano na kiumbe kingine, kama ambavyo kuna mahusiano baina yake na Muumba. Hiyo ndio nukta ya mulahadha. Kwa hivyo hatuna viumbe ambavyo haviko hai. Sasa function yake, kazi yake, lazima tuione kwamba hivi vinavyoitwa kwamba si viumbe hai vina athari gani, vina mahusiano gani na viumbe vingine katika kuhakikisha maisha ya binadamu yanaendelea kuwa ni maisha. Hii ni nukta ya muhimu sana ambayo tunatofautiana na walimwengu katika kuelezea viumbe ambavyo havina uhai.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii. Niko hapa na Sheikh Abdulrazak Msuya, tunazungumzia swala zima la mazingira, na bila shaka utakuwa umeweza kuelimika katika hili na umeona mtazamo wa Qur'ani na Uislamu kwa ujumla juu ya swala zima la mazingira, na hii yote ni kutokana na umuhimu wa mazingira. Kama tunavyosema, mazingira ndiyo uhai na mazingira ndiyo maisha, na ni swala muhimu sana binadamu akayajua mazingira yake, kuanzia mazingira haya ya kawaida na mazingira yale ambayo si ya kawaida. Naam, Sheikh Abdulrazak, viumbe Mwenyezi Mungu kaviumba, na kama ulivyosema kwamba mazingira ni kile ambacho kinazingira, na bila shaka tumezingirwa na aina mbalimbali za viumbe. Hebu tuzungumzie hizi aina na uwepo wa mazingira halisi
Naam. Taban, binadamu kwa mujibu wa Qur'ani ni kiumbe wa mwisho kuumbwa kuleta hapa duniani. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu aliandaa mazingira
kabla binadamu kufika.
kabla binadamu kufika, lakini aliandaa kwa namna ambayo binadamu anaweza kuishi, anaweza kusurvive. Kwa hivyo hewa ni mazingira, mimea ni mazingira, vijidudu mbalimbali ni mazingira, wanyama ni mazingira. Na kwa mujibu wa Qur'an ni kwamba vyote vimeumbwa kwa ajili ya kumtumikia binadamu. Sasa hii lugha ya kwamba mazingira ni maisha, maanake ni kwamba vyote hivi ni vitumishi vya binadamu.
Binadamu
Tatizo litatokea pale ambapo binadamu atakapokuwa mlafi katika matumizi au atakapotumia vibaya hivi vilivyoandaliwa kumfanya yeye aendelee kuishi. Sasa wenyewe wataalamu wanazungumza kuhusu biodiversity. Unapozungumza mazingira lazima uzungumze kitu kinachoitwa biodiversity. Kwa hivyo bio ni life, yani ni maisha. Diversity ni anwai, yani atanawu katika viumbe. Hii ni biodiversity. Na ndio maana utaona ulimwengu leo hii unazungumza kuhusu aina ya viumbe ambavyo vinakaribia kutoweka, na dunia inakwenda mbio kuona kwamba kama kuna kiumbe kinachokaribia kutoweka, Dunia lazima itie nguvu zake zote kuhakikisha kwamba wanakilea vizuri ili kisitoweke. Na historia inaonyesha kwamba kuna viumbe ambavyo tayari vimetoweka, viliwahi kuwepo lakini sasa hivi havipo. Kwa hivyo unapokwenda katika ulimwengu wa bahari kuna aina mbalimbali ya viumbe vinavyoishi kule. Hiyo ndio biodiversity. Katika maji sawasawa ni ya bahari au yasiyokuwa ya bahari, kuna viumbe mbalimbali. Ulimwengu sasa hivi unatizama hata aina ya vyura, kwamba vyura hivi ni vyura ambavyo vinatakiwa vihifadhiwe visipotee, na vipi binadamu anaweza kufaidika na hivyo vyura kwa mfano. Sasa hii maana yake ni biodiversity, atanawu fil khalqi, na hii inaonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuelewe ni kwamba si kila aina ya kiumbe unaweza kufahamu moja kwa moja kiumbe kile kinamsaidia vipi binadamu. Lakini hili ni jambo lipo. Qur'ani ukiitizama, hata kuna sura ambazo zimepewa majina ya viumbe. Sura inaitwa Suratul Baqara, sura inaitwa Al-An'am. Al-An'am ni aina kiasi tatu hivi za wanyama. Sura kwa mfano inaitwa
Nahali
An-Nahli, sura inaitwa Al-Ankabuti. Hii ni katika kuashiria kile kinachoitwa biodiversity, na kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumuone katika hivyo, tumuone katika vile viumbe. Sawa sawa tutajua faida yake kwa binadamu au hatutojua, lakini tumuone Mwenyezi Mungu kupitia hapo. Kwa hivyo Qur'ani kwa mfano ina Suratul Baqara, Suratul Namli, mdudu chungu, An-Nahli kama ulivyosema, Al-Ankabuti, Suratul Fil, Suratul Al-Adiyat. Al-Adiyat ni wale farasi wanaoingia katika vita, maanake ni farasi. Lakini kuna mimea kama atin, Mungu kaita sura nzima kuwa ni Suratul Tin. Sasa huu mtini una nini na una faida gani kwa binadamu na kwa nini sura iitwe hivyo? Ni suala la kimazingira la kujadili. Hizi ni sura, lakini ndani ya Qur'ani yenyewe kuna mifano. Kwa mfano, mfano wa mbwa, mfano wa mbu, mfano wa wanyama mbalimbali, wa punda. Kwa hivyo utaona ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayazungumza mazingira. Anatoa mfano wa mtu aliyepewa shamba, bustani lina maji yanapita katikati, anaweza kuotesha kila kitu, kisha akamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ndiyo maana ya biodiversity, kuwepo na anuai mbalimbali za viumbe. Na lengo la kuwepo kwa aina hizo bila shaka ni lile lile tulosema, kumhudumia binadamu aendelee kuwa ataishi. Sasa anaweza akawa binadamu anafaidika direct au indirect, yani moja kwa moja au kwa njia isiyokuwa moja kwa moja.
moja kwa moja.
Na labda nikupe mfano, maisha ya wanyama porini ni maisha yana mizani, yana kipimo. Yani haiwezi kufikia mahala simba akamaliza wanyama wengine, bali anachokifanya ni kubalance. Yani vyovyote anavyofanya yeye ana balance. Na Mungu akafanya wale wanyama ambao ni kitoweo kwa wanyama wengine, utaona kuzaliwa kwao ni kwa wingi zaidi.
Kwa wingi zaidi.
Haitofikia mahala kwamba sasa wanyama fulani wakaweza kuwala wengine mpaka wakawamaliza, kwa sababu kuna mizani iliyowekwa na Mwenyezi Mungu kubalance, kuhakikisha kwamba huyu anayemla huyu bado anafanya tawazun, kwa sababu lau wakiachiwa vile vile na namna ile wanavyozaliana pia ni tatizo. Kwa hivyo hii ndio maana ya kuwepo na anuai mbalimbali ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, ni kipindi cha Uislamu na Jamii. Niko hapa na Sheikh Abdulrazak Msuya, tunatizama swala zima la mazingira, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba umefaidika na mazungumzo haya na bado uko tayari kabisa kuendelea kutaka kujua mengi yanayohusiana na mazingira. Sheikh Abdulrazak Msuya, katika maelezo yako umezungumza swala kwamba Mungu anatutaka tumuone katika viumbe hivi.
Naam.
Hebu tujaribu kuzungumza hapa sasa, imani zetu,
Naam.
itikadi zetu zina uhusiano gani na swala zima la mazingira kwa undani zaidi?
Naam.
Taban, katika suala zima la mazingira kama tulivyosema, tunazungumza mambo ambayo yanasaidia kukimu maisha ya binadamu. Muislamu kila atakapogundua mazingira yana nini kwake, ndio kila ambavyo atamtambua Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda nikupe mfano. Mwenyezi Mungu anasema wasamaa rafa'aha wa wada'al mizana, mbingu ameinyanyua kisha akaweka kipimo, akaweka mizani.
Mizani.
Kwa hivyo distance baina ya sayari na sayari ni mizani, baina ya jua na dunia ni mizani, kwa maana ya kwamba lau kama jua likisogea zaidi kukaribia dunia au likiepuka kidogo dunia, kuna athari, yani maisha hayawezekani. Na jua linachangia nini kuhakikisha uhai wa binadamu na mimea? Kwa hivyo hivi vitu vinatakiwa kwamba Muislamu akivaa miwani ya kutizama suala la mazingira amuone Mungu, kwa sababu tunazungumza hapa kwamba kuna uhusiano baina ya hivyo viumbe mbalimbali, hivyo viumbe anuai, na ndio hicho kinachoitwa katika lugha ya kitaalamu ecosystem. Sasa kuna ecosystem services, huduma zinazotokana na mahusiano ya hivyo viumbe, yani hayo mazingira. Sasa Mungu anaposema wasamaa rafaaha, na mbingu ameinyanyua, wa wadaa almizana, akaweka kipimo, lakini akatuambia alla tatghau fil mizani, kwamba msivuke vile vipimo mkaharibu. Swali, tabaka la ozoni si limewekwa ni gesi? Wengine wanasema ni blanketi, tuseme ni kama gesi nzito ambazo zimewekwa baina ya dunia na jua. Zimewekwa kwa malengo, na malengo yanayosemwa na wataalamu ni kuchuja nguvu za mionzi ya jua, kwamba zisiende moja kwa moja katika ardhi zikaleta madhara. Kwa hivyo zikichujwa ni kwamba zinafika kwa binadamu, zinakuwa na manufaa zaidi kuliko madhara.
Madhara.
Kama hakuna jua, sio tu binadamu hawezi kuishi, mimea pia haiwezi kukua. Haiwezi kukua kwa sababu inahitajia vile vile mwanga wa jua. Sasa kaweka mizani, kaweka tabaka kwa lugha la Qur'ani, an la tatghaw fil mizani, msivunje au msivuke ile mizani mkaiharibu. Aqimul wazna. Sasa simamisheni, hakikisheni mizani inaendelea kusimama vile ilivyokuwa, ikae sawa sawa. Sasa binadamu akifanya mambo ambayo yataharibu ile mizani, ina maana kwamba atakuwa yeye kajidhuru, na hili ndilo lilotokea au linalotokea sasa hivi duniani, kwa sababu wenyewe wataalamu wanasema kwamba ile mionzi ikimfesi binadamu na viumbe, na hasa tunamzungumzia binadamu ambaye ndio senta wa mazingira, inasababisha aina zote za kansa unazozifahamu, kansa ya ngozi, kansa sijui ya nini, kansa ya nini, yani ni mionzi ambayo ni hatari kwa maisha ya binadamu. Lakini Mungu kaweka mizani, kazuia, haiwezi kumfesi moja kwa moja binadamu. Sasa ecosystem services hii ina maana kwamba kuna huduma anazozipata binadamu kutokana na mahusiano ya mazingira. Hiki kinasababisha hiki na hiki kinasababisha hiki, lakini hatimaye binadamu ndiye anayefaidika. Na kuharibu mazingira maana yake ni kuharibu system. System gani? Utaelezwa kitaalamu, lakini sisi tunasema hivi, uhusiano wake na kumtambua Mungu ni kuelewa namna gani Mungu ameweka uwiano na uhusiano baina hivi vyote kiasi kwamba hatimaye binadamu ndiye anayefaidika. Kwa hiyo samaki fulani wanaokula samaki wengine hawawamalizi, wanaweka tawazun kule, lakini kuna vijidudu ambavyo kazi yake ni kula vijidudu vingine, kwa hiyo vinapunguza ile. Na kuna aina ya pengine unaweza ukasema nyoka, kuna watu wanakula nyoka, lakini sisi hatuli nyoka. Lakini nyoka hana faida tu kwa wale watu wanaokula, ikiwa kwao wao ni halali. Nyoka bado watu wanaendelea kumsoma, wanatumia sumu yake kwa ajili ya madawa kwa binadamu, Na kesho na kesho kutwa watafaidika zaidi na zaidi, kwa sababu binadamu kazi yake ni kudiscover, kugundua, sio kuanzisha. Yani tunaendelea kugundua na kugundua na kugundua. Kwa hivyo ngozi yake ikatumika kama mavazi ya binadamu, lakini ile sumu yake ikatumika kama dawa. Kwa hivyo hii ndio maana biodiversity. Kwa mtu wa kawaida, au tuseme ecosystem services, mtu wa kawaida tu unaweza ukamuelewesha namna hii kwamba mnyama kama ng'ombe anapokwenda haja, maana tunasema kwenda haja ni kwa binadamu, lakini tunasema anapokwenda haja anastawisha majani yale.
Ndio.
Mungu kafanya kwamba kile kinyesi chake kwamba ni kinatia rutuba katika ardhi. Kwa hivyo kinastawisha ardhi, na ardhi inapostawi inaotesha majani. Inapootesha majani, yeye anapata chakula. Kwa hivyo kuna kitu mzunguko. Yeye anapotoa anaipa ardhi, na ardhi inapotoa inampa yeye. Huu mzunguko huu katika kumfahamisha mtu wa kawaida ndio uliopo duniani katika vitu vyote, na hatimaye faida ni ya binadamu, kwamba binadamu naye ili asurvive anamhitajia yule mnyama. Sawa sawa, Qur'ani inasema baadhi tumefanya kwamba ni kitoweo kwenu, wengine tumewafanya ni vyombo vya safari, lakini hatimaye ni kumsaidia binadamu. Kinachotakiwa ajifunze Muislamu ni kwamba atizame mambo hayo kwa jicho la Mungu, kwamba vitu hivi havikupangwa na binadamu. Huu uhusiano wa baina ya viumbe haukupangwa na binadamu, lakini hatimaye binadamu anaweza kufaidika. Kwa hiyo usitizame sababu za mvua, tizama kwamba jua linasababisha vipi mvua. Kwa hivyo mionzi inapopiga katika uso wa dunia, mvuke unapopanda ukatengeneza ukungu fulani, kisha ukaja wakati mvua ikashuka. Haya ni mahusiano baina ya viumbe vya Mungu, jua, maji, mvuke na mawingu, kisha baadaye binadamu akapata mvua. Sasa nani aliyetengeneza haya mahusiano? Pale ndipo ambapo Mungu anadhihirika katika viumbe vyake. Sasa hili ndo tunasema mara nyingi Islamization of knowledge, kuipa elimu hii sura ya Kiislamu, kuvaa miwani kumuona Mungu kupitia viumbe vyake, hasa katika suala zima la mazingira. Naam.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii. Niko hapa na Sheikh Abdulrazak Msuya na tunazungumzia swala zima la mazingira. Mimi ni mwingi wa matumaini kwamba umepata kitu kizuri sana kutoka kwa Sheikh wetu, na bila shaka haya yote yanakuja ni kwa ajili ya kuweza kukuelimisha wewe na kukupa faida kubwa hapo ulipo kupitia IBN TV Africa, kio bora kabisa cha maadili. Na katika maadili mazuri kabisa ni kuweza kuhifadhi na kulinda mazingira, na huo ni wajibu wa kila mmoja, uwe mwanadini hata sio mwanadini, lakini maadamu mazingira yana faida kubwa kwako na kwa viumbe vingine, unapasa kuweza kutoa mchango wako katika kuhifadhi, kulinda na kuendeleza mazingira yanayotuhusu. Naam, Sheikh Abdulrazak Msuya, bila shaka uchambuzi wako umenoga, wenyewe anasema ni uchaguzi mzuri sana, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba watazamaji watafurahia sana na wanaendelea kufurahia sana mazungumzo yako.
Naam. Alhamdulillah.
Changamoto za mazingira imekuwa ni moja ya mgogoro.
Naam.
Labda tupe ufafanuzi wako na uchambuzi wako juu ya changamoto hizi.
Kabla sijazungumza kuhusu changamoto, nimefurahi ulipooanisha mazingira na maadili.
Ndio.
Na hapa napenda niseme kitu kimoja. Lau kama ukiulizwa tatizo kubwa la mazingira ni nini, majibu ni kwamba ni maadili. Kwa hivyo swala la mazingira ni swala la kimaadili, ni swala la kitabia. Na hili ndilo ambalo linatuingiza pia katika swali lako kwamba changamoto kubwa ya suala zima la mazingira kimataifa ni kwa sababu ya kukosekana kwa maadili. Maadili yakikosekana katika uchumi, uchumi wa dunia hautojali mazingira. Itakuwa kile kinachoitwa exploitation of environment, yani kuexploit mazingira bila kujali ile mizani. Siasa ikiwa haina maadili itaharibu mazingira. Na mambo yote ya kijamii, yale maisha ya kitamaduni ambayo hayana maadili vile vile yataharibu mazingira. Kwa hivyo ni kweli, japo tumelitangulia hili jambo kulisema kabla wakati wake, ni kweli kwamba changamoto kubwa ni ya kimaadili kuliko kuwa ni suala tu la mtu kupanda miti, kukata miti, sijui kuchafua hewa kwa viwanda, kutochafua. Suala chimbuko lake ni maadili.
Sasa dunia ina changamoto. Changamoto ni kwa sababu tunafahamu kiwango cha joto kimezidi duniani. Maeneo mengi sana ambayo zamani hali ya hewa na weather yake ilikuwa iko katika hali fulani imebadilika. Kwanza misimu imevurugika.
Imevurugika ndio.
Na maana kuvurugika misimu ni kwamba hata mkulima hawezi kupredict vizuri atapanda wakati gani, ataandaa shamba wakati gani, yani hapasomeki kwa lugha ya vijana. Yani ramani haisomeki. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari mazingira yameharibika. Kwa mfano maeneo ya baridi kama Arusha yakifahamika kwamba ni maeneo ya baridi, kiwango cha joto kimepanda. Na dunia yote kwa ujumla kiwango cha joto kimepanda. Katika maeneo yenye theluji kama maeneo yenye miinuko kama vile milima yetu, kama vile mlima Kilimanjaro na milima mingine, kiwango cha theluji kimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Mtu anaweza akasema kwani nini kipungua? Lakini matokeo yake ni kwamba vile vile kuna mito mingi imekauka. Kwa umri wetu tu sisi tukiwa wadogo, mito ambayo tulikuwa tukiogelea, tukienda kuvua hata samaki katika mito, sasa hivi sio mito tena, ni makorongo na hakuna kiumbe, kwa maana hakuna samaki, hakuna maji, ni mapito tu ya maji wakati wa mvua. Sio hivyo tu, vimbunga vingi duniani vimekuwa vikikithiri, hasa katika maeneo kama bara la Amerika, vinakwenda kilomita mpaka 200 kwa saa na kuathiri maisha ya binadamu, kuondosha miti, kuvunja majengo, kuua binadamu. Yote ni katika athari za uharibifu wa mazingira. Kiwango cha maji baharini kimezidi. Mungu kaweka kila kitu kwa mizani, lakini kimezidi kwa sababu kama theluji katika maeneo mbalimbali imeyeyuka, ina maana kwamba hatimaye itaishia katika bahari.
Bahari.
Kwa hivyo utaona vile vile mawimbi mbalimbali ambayo si ya kawaida yanayoathiri mara nyingine maisha ya binadamu wanaoishi kando kando ya bahari, vile vile imekuwa ni tatizo. Sasa athari ya mazingira inafahamika duniani na kiwango cha miti inayokatwa kila mwaka na baada ya miaka kadhaa itakuwaje inafahamika yote. Viwanda vinavyochafua mazingira na kuendelea kuharibu tabaka la ozoni ndivyo vinavyochangia kwa kiasi kikubwa vile vile kuongeza kiwango cha joto duniani. Sasa hizi ni athari, tunaweza kusema ni changamoto. Kwa lugha nyingine ni kwamba binadamu anaharibu nyumba aliyopewa na Mungu kwa mikono yake mwenyewe, kwa sababu hili ni jengo ambalo Mungu katuandalia kila kitu, yani full furniture zipo, mahali pa kustarehe, pa kulala, pa kufanya nini, pa kula, pa kuchuma. Yani Mungu katuandalia kila kitu, lakini binadamu mwenyewe anaanza kutoboa dari, anatoboa mlango, anavunja kiti. Hatimaye yale maisha pale ndani yanaanza kumuia ugumu. Na kila wanapokaa vikao kwamba bwana, vipi, mbona wewe unaharibu pale? Kwa sababu wote tunaishi ndani, na tatizo la mazingira ni kwamba halina mipaka. Yani haina maana kwamba akiharibu fulani uharibifu ule utamdhuru yeye peke yake tu. Hilo ndo tatizo kubwa. Kwa hivyo uharibifu wa mazingira una tabia ya kiutandawazi, yani hauna mipaka, hautambui mipaka. Anayeharibu katika nchi zilizoendelea inamwathiri vile vile mtu aliyokuwa katika nchi zinazoendelea. Kwa hivyo kama tunazungumzia changamoto ndio hiyo, na mpaka sasa hivi hatuna solution ambayo iko wazi, walimwengu wanaiendea. Na
Asante. Mpenzi mtazamaji wa BITV Africa, bila shaka utakuwa umemwelewa vizuri sana Shekhe, kama Shekhe alivyosema kwamba ni nyumba hii ambayo tumepewa na sisi wenyewe tunaiharibu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweza kulinda mazingira, japokuwa kwa Shekhe tunalinda mazingira sisi tunajitahidi, lakini wakubwa tutaweza kweli na hizi siasa za wakubwa?
sasa hapo tunahitajia kuzungumza kwa kirefu sana, kwa sababu tatizo lililokuwepo duniani sasa hivi ni kwamba nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea zinatuhumu nchi ambazo hazijaendelea kwamba ni waharibifu wa mazingira, na nchi ambazo hazijaendelea zina watuhumu watu wa nchi za kimagharibi walioendelea kwamba wao ndio waharibifu wakubwa wa mazingira. Kwa hivyo hapa kuna siasa ndani yake. Kwa mfano, Mtu wa nchi ambazo zinaendelea lazima akate miti kwa sababu teknolojia yake iko chini.
Chini
Anakata miti, anatumia mkaa, anatumia kuni, hatumii vile vitu vinavyoitwa kwamba ni rafiki wa mazingira, kwa sababu ya kuwa ana elimu duni, ana teknolojia duni.
wa mazingira duni.
Lakini na walimwengu wa ulimwengu ambao ni ulimwengu wa tatu haujaendelea, na wao vile vile wanaamurika wale wababe wa ulimwengu kwamba nyie kupitia maendeleo yenu, kwa maana ya viwanda, nyie ndio waharibifu wakubwa wa mazingira. Na takwimu zipo kama utakuja kuona kwa mbeleni. Sasa ni kurushiana mpira. Sasa ndio tunazungumza kwamba hapa kuna maslahi. Maslahi kwa maana ya kwamba mabepari wanaona kwamba katika kuexploit mazingira ni kupata maslahi yao na kukuza uchumi wao, na mtu wa ulimwengu wa tatu anaathirika kwa hilo. Changamoto kubwa iko hapo kwamba namna gani anaweza kuelimishwa mtu mwenye akili ya kibepari kwamba asifikie mahala akayanyonya mazingira kiasi cha kuharibu yale mazingira ili pasiweze kuwa na maisha mazuri kwa kizazi kitakachofuata baadaye. Na ndipo tutakapokuja kuzungumza kuhusu dhana ya sustainability ambayo iko katika malengo ya 2015 2015 mpaka 2030 ambayo ni Sustainable Development Goals.
30.
Sasa je, kuna uwezekano wa kuwepo na maendeleo endelevu katika mazingira ya kuharibu, katika hali ya kuharibu mazingira?
Mazingira.
Hilo ni swala la mjadala mrefu sana, linahitajia mada kamili ya kuzungumzwa.
Sawa. Naona muda wetu umetupa mkono, labda kuna lolote la kuweza kumalizia hapo?
La kumalizia, labda tutizame hii aya ya Qur'an tuliyoisoma. Mungu anasema wa in min shay'in illa indana khazainu, hakuna kitu chochote kile ila tuna hazina yake, yani maanake vimetoka kwa Mungu. Lakini Mungu anasema wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lumin, lakini hatuvileti kwa binadamu ila kwa kipimo maalum. Kipimo maalum ni kwamba kuna mizani na kuna vipimo ambavyo Mungu anahakikisha kwamba vikimwendea binadamu vitu hivi kwa kipimo hiki anaweza kuishi maisha mazuri. Na ukitadabburu vizuri katika Qur'ani, kuna hii mizani ya Mungu ambayo ni ya kimaumbile kaiweka, ambayo ni jua liko mahala pake, sayari zimepangwa vizuri, kuna nyota, kuna viumbe huku duniani, kuna sehemu ambayo ni kuna miinuko, kuna sehemu ambayo ina miteremko. Hii ni mizani ya Mungu kaweka. Kuna mimea fulani ambayo imeoteshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu anasema wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizana, lakini anasema alla tatghaw fil mizani wa aqimu alwazna bilqist. Sasa manake tashri'ian vile vile tuna wajibu wa kuweka mizani ya kijamii. Kwa hivyo kuna mizani ya kimaumbile takwinian, lakini kuna mizani ambayo ni ya kisheria.
Sheria.
Hii mizani ni wajibu wangu mimi na wewe kuisimamisha. Yale maafa ambayo yanaweza kutokea pale mizani ya kimaumbile ikivunjwa, kwa kadiri hiyo hiyo mizani ya kijamii ikivunjwa, ya kisheria ikivunjwa, huleta maafa katika maisha ya kijamii.
Ndio.
Nadhani nukta hii inahitaji kufafanuliwa zaidi, lakini ni nukta muhimu sana, na hasa katika kuamini kwamba kutokula riba ndio mizani sahihi ya kijamii, kutokuzini ndio mizani sahihi ya kuisimamisha jamii, kutokusema uongo ndio mizani sahihi ya kuisimamisha jamii.
Inshallah.
Kwa hivyo aliposema Mwenyezi Mungu sasa kwamba mimi nishafanya kazi yangu takwinia, nimeshaweka mizani, lakini na nyie pia mna kazi nimewapa ya mizani, sio katika takwini, katika maumbile, katika tashrii. Ndio maana anasema wa aqimul wazna bilqisti wala tukhsirul mizana, kwa sababu kufanya tendo lile kutaharibu mizani ya kijamii.
Jamii.
Na ndio maana nikasema kwamba tunapozungumza mazingira, lazima binadamu atambulikane kwamba ni sehemu katika mazingira, na namna gani tutatunza mazingira kwa maana ya binadamu ni kusimamisha mizani. Kusimamisha mizani ni kufata yale yote ambayo Mungu kayaweka katika maisha ya kijamii.
Kwamba zaka itolewe, mtu asiseme uongo, mtu awe mkarimu, ile mizani inakwepo na hatimaye mazingira ya kijamii pia yanakuwa yamehifadhika.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo kimefika tamati, na nilikuwa hapa na Sheikh Abdulrazak Msuya tukizungumzia swala zima la mazingira, na huu ni mfululizo wa vipindi ambavyo vitaendelea juu ya swala zima la mazingira. Hii ni sehemu yetu ya kwanza, lakini bado tutaendelea kuweza kukujuza juu ya swala zima la mazingira, na Sheikh Abdulrazak Msuya atakuwa tayari kabisa kuweza kutuelimisha na kutujuza mambo mbalimbali yanayohusiana na mazingira. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba kwa siku ya leo umeweza kufaidika sana juu ya maana ya mazingira na hali halisi ya mazingira, lakini vile vile tumeona mtazamo wa Qur'ani juu ya mazingira, na tumeona kabisa kwamba mazingira yana umuhimu sana, si tu katika mazingira ya mimea na miti na vitu vingine kama wanyama, lakini hata katika swala zima la maadili. Hayo yote yatazungumzwa kwa undani kabisa katika vipindi vitakavyofuata. Nitumie fursa hii kuweza kuwashukuru wale wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki, hususan mzungumzaji wangu Sheikh Abdulrazak Msuya. Asante sana Sheikh.
Asante.
Lakini vile vile mpiga picha yetu leo Bwana Swalha na mwandaji wa vipindi hivi dada Sajida Rashid. Na kwa namna kipekee kabisa ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye umeendelea kuisupport IBN TV Africa na kutuamini katika yale ambayo tunakuletea siku zote. Endelea kutazama IBN TV Africa, kio bora kabisa cha maadili. Jina langu ni Hemed Lubumba. Tukutane siku na wakati mwingine kama wa leo. Kwaheri.